Bado tukiwa na pepesa pepesa macho katika kuzikamilisha siku ya leo kwenye shamra shamra hizi za kumpokea Roho Mtakatifu hapa parokiani Kipawa, parokia ya Bikira Maria Mama Mkombozi, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Naona kuna bado mavazi ya Kiroho Mtakatifu, Roho Mtakatifu bado yanaendelea. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naomba mjitambulishe kwa majina yenu na vyeo vyenu ili watazamaji waweze kuwafahamu.
Kwa majina mimi naitwa Steven Maulus Mswani, ni mwenyekiti wa KWAKATA hapa parokiani Kipawa.
Hongera sana. Na kaka hapa.
Mimi naitwa James Magoma, ni katibu msaidizi UKWAKATA ngazi ya parokia ya Kipawa.
Kwanza hongereni sana kwa kupendeza.
Asante, hongera na wewe.
Tunashukuru sana.
Kabla sijaingia kwenye kuwapongeza kwa kuimba, maana mko vizuri, nimesikia sauti leo mure, yani nasema kabisa Roho Mtakatifu ameshuka mzima mzima, maana anakuta kanisa lake limepambwa kwa rangi zake na pia sauti nzuri, nyimbo nzuri. Hongereni sana.
Asante sana.
Na imani hii ni kazi kubwa inayofanywa na katibu pamoja na mwenyekiti hapa. Kwa ushirikiano wenu mzuri mnasababisha hili jambo kutokea na limekuwa zuri namna hii. Hongereni sana.
Asante sana.
Lakini
Ni kwa ushirikiano wa viongozi pamoja na wanakwaya. Bila kuonyesha ushirikiano kwa pamoja hatuwezi kusonga mbele. Kwa hiyo kwa ushirikiano wao uliotuonyesha na sisi tukajitoa kwa ajili yao, kwa ajili ya kuwasimamia na kuwaongoza vyema, ndio maana tumefanya kitu kizuri ambacho kimeweza kuonekana hapa leo.
na nilimuuliza hapa kiongozi mmoja ambaye alikuwa ni mwalimu wa UKWAKATA, akaniambia kwamba siri yenu kubwa nyinyi bwana ni mazoezi pamoja na bidii yenu mlionayo na ushirikiano. Hivi mnaweza mkaniambia mna siri nyingine pembeni hapo ya hizo? Maana naona mna nguvu kubwa mno, mmeimba kwa kishindo.
Siri kubwa hamna isipokuwa tu ni hamasa wanakwaya wenyewe na kujitoa kwao, na kwa sababu wapo kwenye maandalizi ya kuandaa njia ya kuelekea mbinguni, basi inabidi wajitoe kikamilifu ili waweze kuipita hii njia na waweze kufikia huko kwenye uzima wa milele. Kwa hiyo hapo wanajiandaa kutengeneza njia ya kuelekea wapi?
Amina.
Mbinguni.
Asante sana. Kaka, umeoa?
Ya, mimi nimeoa.
Mnachonifurahisha kwa hii, wengi ni vijana na tayari mmeshaoa. Vizuri sana, naomba niwapongeze kwa hilo.
Tunashukuru sana.
Basi nawashukuru sana kwa muda wenu.
Karibu tena parokiani kwetu hapa. Karibu kwa muda wote, sisi tupo tayari kwa ajili ya kuinjilisha. Na kama ulivyosema mwalimu kasema kwamba mazoezi ndio yamesababisha tukaimba vizuri, na njia mojawapo ya kuimba vizuri nafikiri ni kufanya mazoezi kwa kujiamini zaidi ili uweze kufanya vizuri, na ndio maana tumeweza kufanya kitu kizuri kwa sababu tumefanya mazoezi kwa muda mrefu alafu kwa kujiamini vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo tuna uzoefu wa kufanya mazoezi ya kutosha na ndio maana tumeweza kufanya vizuri.
Naam, asante sana.
Asante sana.
Mimi niwatakie siku njema.
Asante, nashukuru na wewe.
Mwenyekiti, nashukuru sana.
Asante, na mimi nashukuru kwa mahojiano yako. Unajua kazi ya Mungu bana inahitaji zaidi kujitoa, wala haihitaji longolongo wala nini. Mungu mwenyewe kwanza anahitaji mambo mengi.
Kama ninavyokuona mwenyekiti, uhitaji mambo mengi.
Kwa hiyo kazi ya Mungu inahitaji watu kujitoa kutoka moyoni, sio kumsikiliza mtu. Wewe mwenyewe ujitoe, kwa sababu ndio unatengeneza njia yako kwenda wapi? Mbinguni. Jiwekee hazina yako wapi?
Mbinguni.
Kule utapokuwepo ndipo hazina yako itakuwepo.
Amina, amina. Asante sana mwalimu.
Amina.